Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha MCL Digital. Leo katika studio zetu tuko na mbunge wa Kigoma mjini kwa tiketi ya ACT Wazalendo, ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Hongera kwa kumaliza bunge salama.
Asante, tunashukuru tumemaliza jana na sasa tunaelekea majimboni.
Sawa sawa. Pengine tungeanza kupata maoni yako kuhusiana na mtazamo wako kuhusu bunge lililomalizika jana.
Katika kipindi cha miaka mitatu hii, yani bunge la tatu hili la bajeti, of course ni mkutano wa 11 wa bunge, na maana kuna mikutano 10 kabla ilikuwa imefanyika. Miongoni mwayo ni mikutano miwili ya bajeti ya mwaka 2016 17, I mean 16 17, 17 18 na huu wa sasa. Huu wa sasa unaonekana ulikuwa na moto kidogo, na wabunge haswa wabunge wapya wamepata uzoefu wa shughuli za bunge na wameweza kuwa huru zaidi kuzungumza na kutoa maoni yao na kupendekeza maboresho ya mapendekezo ya bajeti ambayo serikali imekuwa ikiyaleta. Kwa hiyo tumeona kwa ujumla bunge hili limekuwa imara zaidi. Spika na wenye viti wa kamati wanaoongoza bunge akiwemo naibu spika wameruhusu mijadala ya uwazi zaidi. Kuna mapungufu ya hapa na pale, lakini hayakuwa makubwa kama ilivyokuwa kwenye mabunge mikutano miwili iliyopita ya bajeti. Lakini kama spika alivyosema jana, mkutano huu umegubikwa zaidi na swala la korosho, na yeye mwenyewe aliita kwamba limekuwa ni bunge la korosho, na hii inatia faraja kwamba wabunge wanaweza wakaungana bila kujali vyama vyao, itikadi za vyama vyao, na kuweza kutetea maslahi ya watu wao na maslahi ya nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi kwangu disappointment yangu ni kwamba tu baadhi ya hoja zetu zimeshindwa, lakini kwa ujumla sina disappointment kubwa kwa sababu demokrasi inavyofanya kazi ni hivyo kwamba walio wengi wanapata na walio wachache wanasikilizwa, na kwa hakika tumesikilizwa, na kwa yale ambayo tumeshindwa kuyapitisha tumeshindwa. Ndio demokrasia, tutajaribu nyakati inayofuata.
Swala la korosho lilionekana kuteka sana hisia za wabunge wengi, na wengi walikuwa wanapinga kitendo cha ushuru wa korosho. Hili unalizungumziaje?
Kwanza ulikuwa ni mjadala mzuri sana na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wabunge wa mikoa ya inayolima korosho, hasa mikoa ya Lindi na Mtwara. Na tunasema Lindi na Mtwara kwa sababu 60% ya korosho zote zinazolishwa Tanzania zinalishwa wilaya moja tu, wilaya ya Tandahimba ambayo iko mkoa wa Mtwara. Na ukichukua sasa na wilaya zingine Masasi na Nyumbu, Mtwara vijijini, Mtwara mjini kidogo, Mtama, Mchinga, Kilwa kidogo, Liwale na Chingwea, utaona kwamba kwa ujumla korosho yote ya nchi hii inatoka huko. Kuna maeneo mengine yameanza kulima korosho kama Tanga, Morogoro na kadhalika. Lakini jambo ambalo tumelishuhudia sasa hivi ni kwamba wabunge wale bila kujali vyama vyao, na kule kusini vyama vyote vikuu vipo kule, kwa maana ya kwamba CCM ina wabunge, CUF ina wabunge ndio inayofuata, na Chadema ina mbunge, kwa maana ya mbunge wa kuchaguliwa, lakini pia inao wabunge wa viti maalum. Na kitendo chao cha kuungana pamoja kutetea jambo lao kilitupa nguvu sisi wengine kuwasaidia, pamoja na kwamba tutoke kwenye mikoa ambayo inalima korosho, lakini ndio kazi za bunge hizo. Unapowasaidia wenzako, ipo siku nao utakuwa na lako, utahitaji msaada wao, watakupa. Warusi wana kitu kinaitwa blat. Blat ni favor bank, yani mimi leo namsaidia Butahe, huwezi jua Butahe atakuwa na nafasi gani baadaye ambayo pia ataweza kukusaidia. Na parliamentary politics, siasa za bunge ni siasa za blat, favor bank, kwamba leo mna watu wa magharibi mnawasaidia watu wa kusini, kesho watu wa kusini watawasaidia nyinyi, au mtawasaidia watu wa kaskazini na kadhalika. Ndio maana ile dhana ya kwamba mjadala ule unagawa taifa ni dhana ya watu ambao ni waoga.
Kwa sababu sio watu wa kusini peke yao waliokuwa wanatetea korosho. Na Sari anatoka kaskazini alitetea korosho, mbunge wa Karatu alitetea, sisi wengine tumetoka Kigoma tulitetea, Hussein Bashe anatoka Nzega alitetea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa ni ajenda ya taifa kwa ujumla wake. Lakini sasa nirudi kwenye hoja ya msingi ambayo nilielezea kidogo bungeni juzi wakati spika ananiuliza maswali, ni kwamba zao la korosho ndo zao pekee ambalo lina export levy. Mazao mengine yote hayana export levy. Na kikawaida exports hazinaga kodi. Exports zote hazina kodi. Sisi tunauza dhahabu kwenda nje au tanzanite kwenda nje, hazina kodi. Hakuna mazao yanayouzwa nje yanatozwa kodi. Na ndio dhana ambayo tunaitumia kwenye kupinga kodi ya VAT kwenye utalii. Na ni principle tu kwamba utalii ni sawasawa na export, sababu utalii unatuletea fedha za kigeni. Na ndio maana toka mwaka 2016-17 tumepinga kwamba ni makosa serikali kuweka VAT kwenye utalii. Na of course serikali bado inabisha. Kwa hiyo principle ya kwanza hiyo ambayo ni vizuri sana wananchi waweze kuifahamu ni kwamba exports hazina kodi. Lakini kuna mazingira maalum yanaweza yakawekwa kwa ajili ya kuweka kodi ili kuzuia kuuza nje, kwa mfano mazao ghafi. Ndio maana tumeweka kodi kwenye kuexport ngozi. Tumeweka kodi kwenye kuexport ngozi ambayo imeongezewa thamani kwa mara moja, tunaitwa blue level, wet blue. Halafu tumeweka kodi kwenye korosho kwa ajili ya ku discourage yani watu wasiuze korosho nje ghafi ili zikobole, zifanye zibanguliwe hapa nchini. Lakini haina maana kwamba hatuuzi nje pamba ghafi. Tunauza marobota ya pamba ghafi, alafu tunanunua nguo. Tunauza nje korosho ghafi, I mean kahawa ghafi. Tunauza nje pareto ghafi. Tunauza nje chai ghafi. Tunauza nje tumbaku ghafi. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo la msingi ambalo wananchi lazima walijue kwamba hii kodi ni special kwa korosho na ni kodi ambayo iliombwa na wadau wa korosho. Walikaa wakulima na wauzaji wakakubaliana kwamba sisi tutalipa kidogo ili nyinyi mpate pembejeo, ili nyinyi muweze kuendeleza mashamba, uzalishaji uongezeke. Halafu tukishapata hela nyingi tutaanza kujenga viwanda vya korosho. Kwa hiyo madhumuni ya hii fedha pia ni kujenga viwanda vya korosho, vya ubanguaji wa korosho, ili sasa tuweze kuuza nje korosho ambayo imeongezewa thamani, imebanguliwa. Sasa ni makosa serikali kutumia hii kama chombo, chanzo cha mapato. Ndio kazi ambayo imefanywa na serikali kwenye bunge hili, kwamba inageuza hili ni kama chanzo cha mapato. Hiki sio chanzo cha mapato. Huu ni mkakati wa kuzuia kuuza nje korosho ambazo ni ghafi. Sasa katika mazingira kama hayo ndio mjadala mkubwa uliotokea, kwa sababu wakulima wa kusini wakinunua madawa, kwa mfano salfa, kwa bei ya soko wananunua kwa shilingi 35,000. Wakiwa wamepata ruzuku wananunua kwa shilingi 16,000. Kwa hiyo ilikuwa inawawezesha wakulima wote kuweza kupata madawa kwa sababu inakuwa bei nafuu. Ndio hii fedha ilikuwa inatumika kwa ajili hiyo. Lakini pili, kuna kituo cha utafiti wa korosho kinaitwa Naliendele. Kilikuwa kinapata fedha kutoka huko. Angalia vituo vingine vyote vya utafiti nchini vimekufa kwa sababu havina fedha, havina vyanzo vya mapato vinavyofanya kuendesha vile vituo vya utafiti. Kwa hiyo fedha hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuwezesha utafiti. Ndio maana leo ukienda Kongwa, jimbo ambalo Mheshimiwa Spika anatoka, wameanza kupanda korosho na wamegaiwa ile miti ya korosho bure. Wamegaiwa miti ya korosho bure kwa sababu wakulima wa korosho wa sasa walitoza, wamekubali na wamekubaliana na wauzaji kutoza sehemu ya fedha kuendeleza zao la korosho. Ndio maana watu wa Singida wamepata mikorosho bure, wa Kongwa wamepata mikorosho bure na kadhalika. Kwa hiyo ni dhana ambayo katika hali ya kawaida ingepaswa kueleweka kwa kila mtu. Bahati mbaya tu kwamba nguvu ilitumika na kulipitisha jambo hilo kama jinsi lilivyo, na sisi tumesema tumetimiza wajibu wetu. Sasa tutaona matokeo yake. Serikali inasema kwamba itazitumia hizo fedha, itazirudisha kwenye korosho. Tutaona kama kweli serikali itazirudisha hizo fedha kwenye korosho. Ikizirudisha tutashukuru. Isipozirudisha maana yake ni kwamba zao kubwa ambalo linaongeza linaingiza fedha nyingi sana za kigeni hapa nchini litakufa. Na hilo ndio wasiwasi wetu mkubwa.
Kitu ambacho mlikieleza bungeni kilikuja kutolewa ufafanuzi na mwanasheria mkuu wa serikali, akasema kwamba mlichokizungumza si sahihi, na nyinyi mkaja mkasema mwanasheria mkuu analipotosha bunge. Ukweli ni nini?
Ukweli ni kwamba mwanasheria mkuu alipotosha bunge na wala sio sisi tunaosema hivyo. Soma taarifa ya Legal and Human Rights Center. Hawa ni watu ambao ni neutral, wako pembeni, wanatazama bunge linavyoendelea. Wametoa taarifa yao inaonyesha kabisa kwamba mwanasheria mkuu wa serikali ameitumia kesi ambayo hauhusiani na majadiliano bungeni kujenga hoja ya kwamba alichokisema ndio sahihi. Lakini pia angalia taarifa ya Tanzania Legal Law Society TLS. Rais wa Tanganyika Law Society Fatma Karume ametoa taarifa pia na amesema kwamba tena taarifa ambayo imepitishwa na Governing Council, baraza la uongozi la Tanganyika Law Society, na imesema kabisa kwamba kesi ile namba 18 ya mwaka 2001 haihusiani kabisa na mjadala ambao upo ndani ya bunge. Kwa ni dhahiri kabisa kwamba mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa, nikitumia lugha ya Kigoma nasema anatululunganya, anatuchanganya ili tu watu waone kwamba hili ni jambo ambalo hawa wabunge wanakosea, lakini ukweli ni kwamba kesi ambayo ilikuwa mahakamani kuhusiana na bodi ya wadhamini ya mfuko wa korosho na bodi ya korosho ni kesi ambazo hazihusiani na mjadala uliokuwepo bungeni sasa hivi. Na ukisoma maelezo ya majaji katika ile kesi, kwa watu ambao wamefanikiwa kuisoma ile judgment ya mahakama ya rufaa, wanaeleza wazi wazi kabisa kwamba export levy sio chanzo cha mapato, kwa sababu wanajua kuna hiyo principle ya kwamba hutozi kodi kwenye mauzo nje, hutozi kabisa kodi kwenye mauzo nje. Mauzo nje hayana kodi, unatoza kodi kwenye mauzo yanayoingia ndani, imports, sio kwenye exports. Kwa hiyo majaji wa mahakama ya rufaa walieleza waziwazi kabisa, lakini sisi tunafahamu kwamba mwanasheria mkuu wa serikali anaitumikia dola, dola inataka ipate fedha hizo, walitumia argument hizo kwa ajili ya kuweza tu kujenga hoja, lakini ukweli ni kwamba mwanasheria mkuu wa serikali alipotosha bunge, aliingiza bungeni kesi ambayo haihusiani na mjadala ambao ulikuwepo ndani ya bunge.
Sawa. Unadhani kuna nguvu yoyote ilitumika kupitisha hoja hii? Na kwa nguvu ilitumika kama ipo?
Mimi ni mwanademokrasia. Siwezi nikasema kwamba kuna nguvu tofauti na demokrasia. Unajua demokrasi ni mnajadiliana, ni exchange of ideas, mnashindana kwenye mawazo. Tumejadiliana almost wiki nzima na tukaenda kwenye kura. Waliopiga kura kwamba mapendekezo ya serikali yapite walikuwa ni wengi kuliko ambao tulipiga kura kwamba mapendekezo ya serikali yasipite. Lakini tunafahamu kuwa kuna mijadala inayoendelea. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alijadiliana na wabunge kutoka mikoa ya Kusini, waziri mkuu alijadiliana na wabunge kutoka mikoa ya Kusini, na tunafahamu kwamba ulitumwa ujumbe kwenda kwa rais kwa ajili ya kuweza kumfanya aelewe hoja za wabunge kutoka Kusini. Tulikuwa na majadiliano ndani ya kamati ya bajeti, nilikuwa nahudhuria kamati ya bajeti, na kwa hiyo kulikuwa kuna majadiliano na mashinikizo vile vile ili hoja hii iweze kupita kama ambavyo serikali ilileta. Lakini pia na sisi upande wetu tulifanya kazi ya siasa, tulijimobilize, tulizungumza na wabunge, tulizungumza na umoja wa wakulima wa korosho, vikundi 10 vya wakulima wa korosho kutoka Tandahimba, kutoka Newala, kutoka Ruangwa, kutoka Lindi, kutoka Mkuranga, walikuja Dodoma, tukazungumza nao, wakazungumza na wabunge, wakazungumza na vyombo vya habari. Kwa hiyo na sisi nao pia tulifanya upande wetu, lakini mwisho wa siku demokrasi ndio ambayo inachukua mkondo wake, na sisi hatuna kinyongo. Lakini tunasema ni kwamba vita hii bado inaendelea, mapambano haya bado yanaendelea, kwa sababu tunajua wananchi wataumia na hatuwezi kuishia hapo. Bajeti imepita, ndiyo serikali inatekeleza bajeti kwa mujibu wa sheria na ni sheria, lakini tutaendelea kuwahamasisha wananchi, hasa wananchi ambao wanalima korosho na wadau wengine wa korosho, kuwaonyesha dhuluma ambayo serikali imeifanya dhidi yao, na inawezekana bunge lijalo tukawa na mjadala tena kama huu na tukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo lazima tuendelee na harakati hizi. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba jambo hili limeeleweka kwa wananchi vizuri na tumepata sapoti kubwa sana kutoka kwa wananchi ambao wanalima korosho.
Ukiacha swala la korosho, ni jambo gani jingine ambalo limetokea bungeni unahisi kwamba halikuwa sawa sawa?
Kwa mfano tulikuwa na mjadala mkali tena kuhusiana na vitu viwili. Kwanza kuna jambo ambalo leo nyinyi mmeandika kwenye gazeti kuhusiana na umeme Zanzibar. Haikuwa mjadala mkubwa wakati wa mjadala wa bajeti. Wabunge wachache wa Zanzibar walizungumza jambo hili. Lakini ilikuwa ni mjadala mkubwa wakati wa kamati ya matumizi, kwa sababu kamati ya bajeti ilileta mapendekezo ya kuondoa VAT ambayo Zanzibar wanalipa, kampuni ya umeme Zanzibar wanalipa, inayofanya gharama za umeme Zanzibar ziwe kubwa sana. Na bunge zima lilikuwa linaunga mkono mapendekezo yale ya kamati ya bajeti, lakini serikali ilikuwa inapinga, na spika aliifokea sana serikali kwenye jambo hili. Lakini mwisho wa siku spika hakulileta jambo hili kwenye kura. Na hapo ndo makosa ambayo spika aliyafanya. Kwa pamoja kwamba aliwafokea wabunge, I mean mawaziri, kwamba wanainyonya Zanzibar, wanaionea Zanzibar, lakini alichopaswa kukifanya yeye ni kulileta jambo lile lipigiwe kura na wabunge, kwa sababu ni hoja ambayo imeletwa na kamati ya bajeti. Hakulileta jambo lile kwa ajili ya kura, na matokeo yake akasema serikali iende ikazungumze serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa sahihi, lakini naelewa kwamba kwa sababu ni spika ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi na jambo lile lilikuwa linaifanya serikali ya Chama cha Mapinduzi ionekane kwamba imeshindwa ndani ya bunge, hakutaka hilo lionekane. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwenye mabadiliko ya sheria ambazo zinakuja jambo hili litafanyiwa kazi, kwa sababu ukweli ni kwamba ni mzigo mzito sana tunaipa Zanzibar kwenye swala zima la VAT kwenye umeme ambao wananunua kutoka hapo, sababu sisi hatulipi VAT Zambia, lakini tunanunua umeme kutoka Zambia. Sisi hatulipi VAT Uganda, tunanunua umeme kutoka Zanzibar, kutoka Uganda. Iweje Wazanzibari walipe VAT Tanzania bara kwa kununua umeme kutoka huku? Sasa hili ni jambo ambalo kwa hakika lilipaswa liwe, wala halikupaswa kuwepo. Na wabunge wa Zanzibar walizungumza vizuri, na baadhi ya wabunge na hasa mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge alilifafanua vizuri kwenye bunge, lakini bahati mbaya hatukuweza kupata matokeo ambayo tuliyastahili. Na jambo lingine lilikuwa ni kuhusiana na akaunti ya pamoja ya fedha, ambapo serikali imekuja na mapendekezo ya kwamba fedha zote ziingie kwenye akaunti moja inaitwa akaunti jumuifu. Sasa katika mjadala ule pale, kwanza serikali ilitaka iingize mpaka fedha za mapato ya ndani ya serikali za mitaa. Bahati nzuri kamati ya bajeti ilisimama kidete na serikali ikakubali kuondoa kuyachukua mapato ya ndani ya serikali za mitaa kama sehemu ya mapato ya serikali kuu. Kwa hilo ilikuwa ni mafanikio ambayo kamati ya bajeti imepata na bunge limepata. Lakini pili, kamati ya bajeti na serikali walizungumza kwamba watoe miezi mitatu kwa ajili ya serikali kujiandaa. Lakini nilivyozungumza bungeni na kutokana na maswali ambayo spika aliniuliza, serikali ikaona ni bora iongeze muda. Kwa hiyo serikali imeweka miezi 6, kwamba ndani ya miezi 6 wataweza ndo wataanza hiyo Treasury Single Account. Kwa hiyo katika hili serikali ilikubali baadhi ya mapendekezo yetu. Ilikubali pendekezo hilo la kuongeza muda, ilikubali pendekezo la kuondoa serikali za mitaa, na ilikubali pendekezo la kulinda mifuko maalumu ambayo imeanzishwa kwa sababu maalum kama ilivyo mfuko wa REA, kama ilivyo VETA na masuala mengine ambayo yameanzishwa kwa ajili ya kutekeleza mifuko maalum ikiwemo mfuko wa maji na kadhalika.
Sawa. Pengine tuende tukazungumzie sasa uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Nini nafasi ya upinzani? Kumekuwa na wasiwasi sana, wapo wanaodai kwamba huenda wabunge wengi sana wa upinzani wasirejee kutokana na aina ya siasa za sasa. Nini maoni yako?
Kwanza kuna jambo moja ambalo ni lazima tulifahamu vizuri. Ukiangalia kati ya mwaka 1990 mpaka mwaka 2015, chaguzi zote hizi, nimeanza na chaguzi ya kabla ya mfumo wa vyama vingi na mpaka 2015 uchaguzi wa mwisho tuliofanya. Chaguzi zote hizi 70% ya wabunge huwa hawarudi bungeni kwa wastani. Katika kila wabunge 100, wabunge 30 tu ndio huwa wanarudi bungeni kati ya mwaka 1990 mpaka mwaka 2015. Kwa hiyo swala la kwamba wabunge fulani watarudi wengine hawatarudi ni jambo la kawaida kwenye mfumo mzima wa demokrasia yetu, kabla ya mfumo wa vyama vingi na baada ya mfumo wa vyama vingi kuanza.
La pili ni kwamba wabunge wengi wa upinzani huwa wanarudi bungeni na wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi huwa hawarudi bungeni. Ukitazama toka mfumo wa vyama vingi umeanza, ni kwamba vyama vya upinzani vimekuwa vikiongeza idadi ya wabunge, wakimaintain wale ambao walikuwepo na wanaongeza na wengine. Sisi wakati tunachaguliwa mwaka 2005 tulikuwa, mfano kwa upande wa chama cha Chadema, tulikuwa wabunge watano tu wa kuchaguliwa. Mimi, marehemu Chacha Wangwe, marehemu Mzee Ndesamburo, Dr. Slaa na Mzee Said Arfi. Ndio tulikuwa wabunge wa kuchaguliwa wa Chadema. 2010 majimbo yote haya isipokuwa moja tuliya maintain. Mzee Ndesamburo alirudi, Dr. Slaa hakurudi kwa sababu alikuwa ameenda kugombea urais, lakini aliyegombea kupitia Chadema alishinda. Mimi nilirudi, Mzee Arfi alirudi. Jimbo tu la Tarime ndio ambalo tulilipoteza kwa sababu tulikuwa tumeenda kwenye uchaguzi mdogo wa Mwera na baadaye akaja mbunge mwingine yule Nyang'wine. 2015 expansion kubwa zaidi. Tuka maintain kama Arusha mjini, Iringa mjini na kadhalika, na tukaongeza na majimbo mengine mapya. Ndo hao akina Professor J na kadhalika ambao wameingia ndani ya bunge. Na kule kwa upande wa chama cha CUF majimbo 10 bara, ikiwemo mkoa wa Lindi nusu kwa nusu. Sababu ndani ya mkoa wa Lindi kuna majimbo 8. Majimbo 4 yalichukuliwa na CUF, majimbo 4 yalichukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu ambao wana uhakika zaidi wa kurudi bungeni kitakwimu na kwa experience ya chaguzi zote ni watu wa upinzani. Watu wa CCM wengi huwa wanaondolewa kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitaka kwanza huo muktadha uweze kueleweka vizuri. Sasa je, wapinzani wataendelea kuongeza viti ndani ya bunge au viti vitaendelea kupungua? Ni muhimu pia kwamba turudi kwenye takwimu tena. Toka mfumo wa vyama vingi umeanza, siku zote vyama vya upinzani vimekuwa vikipata angalau asilimia 40 ya kura zote za majimbo zinazopigwa. Hata kama idadi ya wabunge wanaopatikana inakuwa ni ndogo, lakini idadi ya kura za upinzani on average toka tumeanza mfumo wa vyama vingi mwaka 1995 ni sio chini ya asilimia 40, ama ni kati ya asilimia 35 na asilimia 40, haijawahi kushuka chini ya hapo. Hii inatuambia nini? Hii inatuambia kwamba nchi hii ni ya upinzani, kwamba upinzani sio vyama, upinzani sio watu, I mean, kwa maana viongozi wa kisiasa, upinzani ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni swala la sisi kama vyama vya upinzani kujipanga na kuweza kuona namna gani ambavyo badala ya kila chama kupata kura tuzikusanye zile kura ziwe kwenye kapu moja ili tupate wabunge wengi zaidi. Uchaguzi wa mwaka 2015 vyama vya upinzani vilipoteza majimbo 48 kwa sababu ya kunyang'anyana kura. Nadhani nyinyi mna mfano mzuri zaidi wa Segerea. Ukiangalia kura ambazo yule Anatropia alipata na Mtatiro alipata zinazidi zaidi ya kura 20,000 kwa mtu wa CCM alizopanda. Majimbo ya namna hiyo mwaka 2015 yalikuwa majimbo takriban 48. Sisi pekee yetu ACT Wazalendo tungeweza kushinda jimbo la Kasulu mjini kama watu wa Chadema na watu wa NCCR wasingechukua kura kutoka kwetu. Tungeweza kushinda jimbo la Mbarali kama watu wa Chadema wasingechukua kura kutoka kwetu. Lakini pia NCCR ingeweza kupata kiti cha Kasulu vijijini kama sisi tusingechukua kura kutoka kwao. Kwa utaona kwamba ndani ya waliokuwa Ukawa na kwa ujumla upinzani tulinyang'anyana kura sana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida nafasi ya vyama vya upinzani kuongeza idadi ya wabunge ni kubwa sana kuliko ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu lazima utazame ni namna gani ambavyo kura za upinzani zinasambaa. Chama cha Mapinduzi uwezo wake wa kupata kura katika ngazi za wabunge umekuwa ni mdogo sana. Sasa tuje, je, katika mazingira kama haya nadhani kwamba vyama vya upinzani vitaongeza idadi ya wabunge? Mimi jibu langu ni yes. Jibu langu ni yes iwapo vyama vya upinzani vitafanya kazi pamoja, vitaondoa hiyo hali ya kunyang'anyana kura. Na mazingira sasa hivi ni mazuri zaidi kuliko 2015 kwa sababu sasa hivi miradi mingi ambayo inafanyika Sio miradi ambayo inamgusa mwananchi moja kwa moja. Wabunge wengi hawana cha kueleza kwenye majimbo yao kwa sababu fedha za maendeleo haziendi kwenye majimbo yao. Fedha za maendeleo za serikali za mitaa, kulikuwa kuna mradi mmoja unaitwa Local Government Capacity Development Grant. Haipo, imefutwa, ni sifuri kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo wabunge hatuna uwezo, wabunge wengi kama watu hujaenda kwenye private sector, wabunge wengi hatuna uwezo wa kuonyesha tofauti wakati tumeingia 2015 na mpaka sasa na hata kuelekea 2020. Kitaifa mnaweza mkaona kuna miradi mikubwa, sijui Stiegler's Gorge, sijui SGR Standard Gauge, sijui ndege, lakini hii ni miradi ambayo haina impact yoyote kwa mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida haifeel. So mwananchi wa kawaida anataka kuona kwamba wakati namchagua mbunge huyu mwaka 2015 nilikuwa sina maji, sasa hivi ninayo. Kama unayo unatika. Ni wakati namchagua mbunge huyu 2015 hatukuwa na soko sisi kwenye kijiji chetu, sasa hivi lipo. Kama halipo ni kosa. Na hii ndio itakayofanya wabunge wengi sana wa Chama cha Mapinduzi waondoke, badala ya kusema kwamba wabunge wa upinzani ndio watakaoondoka. Sasa there is a battle ya urais. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba labda mgombea wa Chama cha Mapinduzi anaweza akapata kura nyingi kuliko wagombea wa upinzani, na hiyo nayo pia inapaswa ijadiliwe kwa muktadha wake. Kwa muono wangu mimi ni kwamba serikali inaweza kuwa imefanya miradi mingi yenye maana ya kimikakati, lakini serikali hiyo imekosa maarifa ya kuunganisha miradi hii ya vitu na maendeleo ya watu. Na ni swala la maarifa tu ya kumfanya mwananchi aweze kuona kwamba miradi hii mikubwa inayofanywa inamgusa yeye moja kwa moja. Na baadhi ya mambo tumekuwa tukiyazungumza hata ndani ya bunge. Kwa mfano, unatekeleza mradi mkubwa kama wa standard gauge wa reli, halafu unatumia raw materials kutoka nje, wakati ungeweza kuwekeza kwenye Mchuchuma na Liganga ukapata raw materials kutoka pale kwa ajili ya kujenga chuma, ungetengeneza ajira. Kwa hiyo ina maana kwamba kwanza umeshajihakikishia Ludewa yote ni yako, Njombe yote ni yako, na impact yake ingeonekana kwa sababu ajira zingetengenezwa ndani ya nchi. Lakini kwa sababu wewe umeamua kufanya tu ili mradi uone reli bila kujali mchakato wa ile reli ukoje, matokeo yake ni kwamba wewe pekee ndio utajiona kwamba umefanya jambo jema, lakini wananchi hawatakuona umefanya jambo jema. Mfano mwingine ni kilimo. Licha ya kwamba kuna mjadala wa bajeti ya kilimo na kadhalika, lakini mfano mdogo tu, chukulia kwamba mwaka jana tulikuwa tunalalamika kwamba kuna njaa, kwamba hali ni mbaya, vyakula vimepanda bei. Mwaka huu hakuna njaa, vyakula uzalishaji ni mkubwa sana. Lakini mwaka jana tulikuwa tunalalamika kwa njaa, bei kupanda. Mwaka huu tunalalamika kwamba mkulima hana soko. Mkulima wa Sumbawanga bei ambaye anauza mahindi sasa hivi ni chini mno, inamfanya asiilime tena msimu unaofuata. Na ndio jambo la maarifa tu. Huko nyuma viongozi waliopita walichokuwa nakifanya wakati kuna uzalishaji mkubwa kama huu, kama ilivyo sasa hivi, walikuwa wananunua. National Reserve inanunua ghala la chakula, wananunua, wanayatunza. Wakati wa bei mazao uzalishaji ni mdogo, wanayatoa, kwa hiyo yana balance bei. Kwa hiyo hawa walalamishi wa bei, walaji wanakuwa managed, hawa wakulima wakati wa mavuno makubwa wanakuwa managed. Kwa hiyo hakuna anayelalamika kwa sababu serikali inakuwa imefanya ile kazi ya kuleta ile balance. Sasa hivi serikali ya sasa haifanyi hiyo. Serikali ya sasa hainunui mahindi ya wakulima. Kwa hiyo imewaacha wakulima kwenye mikono ya wafanyabiashara, bei imeporomoka sana. Serikali hiyo hiyo ilizuia mahindi kuuzwa nje. Kwa matokeo ni kwamba bei ikawa imeshuka na imekuja kufungua watu wauze mahindi nje, tayari kule nje wameshavuna upande wao, kwa sababu tunatofautiana misimu. Kwa matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba mkulima ameendelea kulalamika, mkulima wa mbaazi ameendelea kulalamika, mkulima wa mpunga ameendelea kulalamika, na sasa hivi tumeongeza walalamishi wengine, wakulima wa korosho. Kwa hiyo utaona kwamba serikali hii ina matatizo makubwa sana ambayo iwapo vyama vya upinzani na asasi za kijamii tukijipanga vizuri, Rais Magufuli hawezi kupata hata 10% ya kura kwa sababu ya hali mbaya ya wananchi. Kwa sababu uchaguzi hauangalii mamiradi makubwa kiasi gani umefanya. Lazima kuwe na communication, proper communication, wananchi waone. Na sisi, na huu ni uchambuzi wangu kwamba Uchaguzi ujao utaamuliwa na mambo yako, utaamuliwa na mambo ya haki na mambo ya uchumi. Mambo ya uchumi, mtu ataangalia mfukoni kwake hali ikoje, anajipima uwezo wake wa kiuchumi kati ya sasa na miaka 5 iliyopita ulikuwaje. Kama hali yake ni mbaya, hata ichagua chama ambacho kimesababisha hali yake iwe mbaya. Mambo ya haki, watu wataangalia hayo mambo ya watu kutekwa. Nyinyi waandishi wa habari mmepoteza mwenzenu mwandishi wa habari mpaka leo hajulikani yuko wapi. Ni dhahiri kwamba mtakapoenda kwenye sanduku la kura, mko siri yenu wewe na kura yako, lazima Azori atakujia kichwani. Watu wa Kibondo hawawezi kuichagua CCM ambayo imempoteza diwani wao na mwenyekiti wao wa kansela, na watu kwa ujumla kina Ben Saanane na kadhalika, na watu wengine watatazama mbunge anapigwa risasi kama Tundu Lissu alivyopigwa risasi. Kwa kwangu mimi uchaguzi ujao ni mambo haya: haki na uchumi, na serikali hii imeshindwa kuya-address hayo mambo. Kwa mimi naamini kabisa kwamba utakuwa ni mmoja ya uchaguzi mzuri sana, na ukiwa huru na haki ni dhahiri kabisa, na iwapo vyama vya upinzani tukijipanga, ni dhahiri kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kitaanguka.
Umezungumzia vyama kujipanga, lakini umetoa mfano wa mambo ambayo yanafanywa na serikali kwamba hayawagusi wananchi moja kwa moja, lakini wapinzani wanajipanga kwa mtindo gani? Kwa sababu uchaguzi uliopita jimbo moja wamekubaliana, lakini wanasimamisha wagombea wanne tofauti. Nini ambacho unaona kinaweza kufanyika ili wapinzani wajipange vizuri na kuweza kuibuka na ushindi?
Tuna mazungumzo sasa hivi na viongozi wa vyama vyote on namna bora ya kuingia kwenye uchaguzi, na ni dhahiri ni lazima tujifunze kutokana na makosa ya mwaka 2015. Sisi hatukuwa Ukawa mwaka 2015, lakini tuliyaona makosa ya Ukawa mwaka 2015, na Ukawa wenyewe kwa vyovyote vile wamefanya tathmini ya nini kilichotokea baada ya uchaguzi mwaka 2015. Kwa hiyo ni bora tukafanye makosa mapya kuliko kurudia makosa ambayo yamefanywa na kusababisha majimbo mengi sana kuweza kupotea. Kwa sasa hivi tuna kitu tunachokiita United Democratic Front ambacho ndio tunachojadili, na hiki hakitahusisha vyama vya siasa peke yake. Hiki kitahusisha asasi zisizo za serikali, itahusisha vyama vya wananchi kama vyama vya wakulima, vyama vya wafanyakazi, vyama vya wafanyabiashara, jumuiya za wafanyabiashara, itahusisha vyama vya kitaaluma, na kwa vyovyote vile itabidi tuwe na mfumo ambao watu neutral kama hivyo vyama vya kitaaluma, vyama vya wafanyakazi, vyama vya wakulima na kadhalika, wataweza kama kuna dispute. Kwa mfano mmekubaliana ACT Wazalendo na CUF kwamba jimbo la Tunduru mmekubaliana kwamba mnaiachia ACT Wazalendo, halafu CUF wajikuta wanataka kuweka mgombea, naenda kwenye chombo cha usuluhishi ambacho hakitakuwa ni nyie wanasiasa sasa, kitakuwa ni wale vyama vya wananchi ambao vinawaunga mkono nyie, kama ni trade unions au vyama vyote vile, NGOs zote, kunakuwa na kamati maalum ambayo inatazama inakusema CUF wako sahihi, ACT hawako sahihi, kwa hiki ndicho ambacho tunaenda kufanya. Kwa hiyo lazima tuwe na chombo cha usuluhishi na kianze kazi mapema, majimbo yagawanywe mapema, watu wayaandae majimbo mapema. Tunakubaliana tunakwenda kwenye uchaguzi, tunajua Chadema inaweka wagombea majimbo haya, CUF inaweka wagombea majimbo haya, ACT Wazalendo inaweka majimbo haya, NCCR inaweka majimbo haya, NLD inaweka majimbo haya, Chauma inaweka majimbo haya na vingine vyovyote vile. Lakini tunakuwa tunajua tukiwa na ugomvi tutakwenda kwa taasisi zisizo za serikali ambazo zita resolve huo ugomvi, kitu ambacho hakikuwepo mwaka 2015. Kwa mimi naamini kabisa kwamba tukianza maandalizi mapema, hayo ni mambo ambayo yanawezekana kabisa. Na kwa kweli viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani wajue it is do or die. Tukiendelea na uongozi huu wa Chama cha Mapinduzi, uchumi utaharibika sana. Hatuwezi kuendelea kuruhusu kumwachia Rais Magufuli kuongoza nchi yetu kwa miaka 10, kwa sababu miaka hii mitatu hali hii mnaiona. Baada ya miaka 10 hali itakuwaje ya uchumi wa nchi yetu? Hatuwezi kuruhusu hali kama hiyo, na namna pekee ni kuachana na tamaa zetu binafsi, Ni kuachana na maslahi yetu binafsi na kutazama maslahi mapana ya demokrasia ya nchi yetu ili kulinda mfumo wetu wa vyama vingi hapa nchini, kulinda demokrasia yetu na kuhakikisha kwamba tuna uhami uchumi wetu usiporomoke kwa kiwango ambacho unaporomoka sasa hivi.
Nadhani mambo anayofanya Rais Magufuli ni kwamba hayawezi kusaidia uchumi na taifa letu, au ni kwa sababu kuna namna fulani ambayo wapinzani sasa mnashindwa kufanya siasa?
Kwanza kuna mazingira hayo ya kisiasa ni magumu kwa sababu hamna mikutano ya hadhara, ingawa wao wanafanya mikutano ya hadhara. Vyama vya upinzani vimezuiwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini rais anazunguka kila siku, mawaziri wanazunguka kila siku, viongozi wa CCM wanazunguka kila siku. Wabunge tunawaambia tufanye mikutano kwenye majimbo yetu tu, lakini sheria haisemi hivyo, katiba haisemi hivyo. Sheria inaruhusu mikutano all over, katiba inaruhusu mikutano all over. Kwa hiyo kuna swala zima kabisa la uvunjifu wa katiba katika eneo kama hilo. Lakini pili, kuna swala zima la nchi kuendeshwa na mtu mmoja. Unajua democracy advantage yake ni mawazo tofauti tofauti kutoka watu tofauti tofauti. Ukiwa na mawazo tofauti, maana yake ni kwamba utakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kuendesha nchi yako inavyotakiwa. Na rais pamoja na wenzake wanadhani kwamba wao ndo wana hodhi ya nchi, kwamba wao ndio wenye mamlaka pekee ya kuweza kuiongoza nchi. Si sahihi. Na mwisho ni kwamba inawezekana kuna dhamira njema ya mambo mengi sana. Inawezekana ni kuna dhamira njema kwenye ujenzi wa reli, hatupingi. Kuna dhamira njema kwenye ujenzi wa Stiegler's Gorge, hatupingi. Kuna dhamira njema kwenye ununuzi wa ndege, hatupingi. Tunauliza sisi ni kwamba ni namna gani ambavyo mambo hayo yanafanywa, kwa sababu tungeweza kujenga reli bila kusababisha hali ya uchumi kuwa mbaya, kwa kuhakikisha kwamba tunatumia mali ghafi za ndani, kwa kuhakikisha kwamba tunapata mitaji kutoka nje, kwa maana foreign direct investment, kuwekeza kwenye huo mradi badala ya kutumia fedha zetu wenyewe kama ambavyo tunafanya sasa hivi. Tungeweza kununua ndege kama ambavyo mashirika mengine mandege yanafanya. Tunachekwa duniani sasa hivi kwamba sisi tunajiona ni ufahari kununua ndege kwa fedha taslimu, na tunaona raha tunatangaza kwa fedha taslimu, wakati dunia nzima ununuzi wa ndege unafanywa kwa lease financing, kwa maana kwamba unapewa ndege, kutokana na ile ndege inavyozalisha ndio unaenda kulipa zile fedha ambazo unazopaswa kulipa. Emirates wanafanya hivyo, Air France wanafanya hivyo, Lufthansa ya Ujerumani wanafanya hivyo, Scandinavian Airlines ya Denmark, Sweden na Denmark na Norway na Finland wanafanya hivyo. Sisi tu ndio ambao tunaenda tofauti, na ni kwa sababu ya ukosefu wa maarifa ya kiuchumi. Na wachumi wanakwambia, ulizeni wahasibu, unalinganisha long term liability na long term asset, kwamba huwezi kuwa na long term asset kama reli unayoijenga na ukaifinance kwa short term assets, kwa maana ya cash. Lazima uilinganishe na long term liability, ndio vinakwenda sawa, kwa sababu ukikopa kwa muda mrefu, uwe ile asset inapoanza kuzalisha inakuja kutengeneza kulipa mkopo. Lakini sasa hivi tunajenga kwa kukopa kwa mfumo wa kibiashara kwenye mabenki. Mabenki yanaweza kukupa miaka 3 tu kabla hujaanza kulipa. Unaanza kulipa kabla hata reli yenyewe haujaimaliza. Sasa hivi reli imejengwa 10%, lakini kuna mikopo ambayo tumeichukua kwa ajili ya hiyo reli, tunataka tuanze kuilipa mwaka huu. Kwa hiyo ni maarifa tu ya kiuchumi, na ndicho ambacho tunapishana. Na leo nimesoma makala moja kwenye gazeti la Mwananchi ambayo inaonyesha kwamba Rais Magufuli anatekeleza ilani za vyama vitatu kwa pamoja. Lakini hata ukisoma ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi imesema kwamba itajenga reli kwa mfumo wa PPP, Public Private Partnership. Ukisoma ilani ya Chadema wamesema hivyo. Ukisoma ilani ya ACT Wazalendo tumesema kufufua shirika la ndege, na tukasema kwamba tutataka mashirika ambayo yanahusika moja kwa moja na utalii kama TANAPA na Ngorongoro ndio yawe wanahisa kwenye shirika la ndege. Kwa hiyo tutumie fedha ambazo hao watu wa utalii wanazipata kuziingiza kwenye uendeshaji wa shirika la ndege, badala ya kwenda kwenye chungu cha hazina kuchota fedha ambazo zingeweza kujenga mashule, zingeweza kununua madawa, zingeweza kuleta miradi ya maji, ukazipeleka kuingiza kwenye ndege ambao watumiaji wake ni 5% tu ya Watanzania wote. Kwa hiyo sisi hatupishani dhamira na Rais Magufuli.
Tunapishana namna bora ya kutekeleza dhamira hizo. Namna ambavyo rais anafanya inaharibu uchumi, ndio inasababisha vyuma kukaza, ndio inasababisha kuwa hakuna fedha, na namna ambavyo sisi tungefanya ingewezesha maisha ya wananchi kuendelea na wakati huo kuyapata hayo ambayo tunataka kuyapata.
Sawa. Ulikuwa naibu katibu mkuu wa Chadema, ukaondoka Chadema na ukawaaga wananchi wa jimbo lako la zamani kwamba unaondoka Chadema, ukaenda ACT ukashinda, ukarudi tena bungeni 2020. Hali
2020 inategemea na unajua sisi wanasiasa ni watumishi, tunatumwa tu, na kama nilivyokueleza sasa hivi tuna mazungumzo miongoni mwa viongozi mbalimbali wa vyama kuhusiana na namna gani ambayo tutakabili uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa inawezekana kukawa na scenarios tofauti tofauti. Moja inaweza ikawa wenzangu wakasema, Zitto bana, uchumi huu umeharibika sana. Wewe mwenzetu umesoma uchumi, tunaomba wewe ndio upeperushe bendera hii ya kugombea urais. Sitakataa kwa sababu ni kazi ambayo nimepewa na wenzangu. Lakini tunaweza tukaamua tukasema kwamba labda hii nchi bana inahitaji katiba mpya, inahitaji kunyooshwa, inahitaji masuala ya haki na nini, hebu tumpe Tundu Lissu. Sasa Zitto, tunakuomba wewe uzunguke na Tundu Lissu kumpa support ili yeye aweze kushinda. Na tunakuomba usigombee ubunge, tafuta mtu mwingine agombee ubunge ili wewe uzunguke na mgombea urais. Nitakubali, nitafanya hivyo. Nikiomba kwamba bana tunahitaji tuunde serikali imara, hugombee urais wala humzungushi mgombea urais. Tunataka ubakie Kigoma, ushinde ubunge wako ili urudi tuweze kuunda serikali ambayo ni imara, kwa sababu wa mawaziri lazima watokane na bunge, waziri mkuu lazima awe ni mbunge wa kuchaguliwa kutoka kwenye jimbo, nalo pia nitakubali. Kwa hiyo mimi nimeweka hatima yangu ya kisiasa kwenye makubaliano tutakayokuwa nayo na viongozi wengine na wanachama wa vyama vingine vyote vya upinzani na asasi zisizo za kiserikali, vyama vya kitaaluma, kutokana na mazingira tulionayo, kwa sababu tunahitaji mabadiliko makubwa ya kisiasa nchini, na inapaswa matakwa yetu binafsi yawe chini ya matakwa ya jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo 2020 nitaingia kwa scenario hizo tatu. Nikiombwa na wenzangu nibaki jimboni ili tuweze kupata serikali vizuri, nitabaki jimboni. Nikiombwa na wenzangu kwamba nimzungushe mgombea urais atakayekuwa ameteuliwa na wote tumekubaliana, nitafanya hivyo. Nikiomba na wenzangu kwamba huu mzigo wa kugombea ni ubebe mimi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashinda, nitaubeba mzigo huo. Kwa hiyo itategemea kabisa makubaliano na wenzangu, na mimi nitamuunga mkono mgombea yeyote ambaye tutamuona kwamba huyu ataelekea kutupa ushindi ili tuweze kuiondoa CCM madarakani. Nitafanya jambo hilo.
unaamini katika umoja wenu ama unaamini katika kuwa na chama kimoja kikubwa chenye nguvu cha siasa kupambana na sisi?
Tunapishana kidogo na watu kwenye hilo. Kwa hiyo unajua vyama ni itikadi. Vyama sio electoral machines, yani vikundi vinavyoundwa kwa ajili ya kusaka madaraka. Hapana. Vyama ni itikadi. Mnasaka madaraka ili mtekeleze hayo mawazo yenu. Kwa hiyo si sahihi vyama kuvunjwa kwenda kuwa chama kimoja. Njia bora zaidi ni vyama hivi kushirikiana ili kuweza kuwa na uimara wa pamoja. Ndani ya itikadi tofauti kunaleta changamoto. Kurundika kwa chama kimoja toka kama CCM tu. Siku mkipishana mawazo in principle, itabidi uhame chama. Lakini siku mkipishana mawazo in principle na watu machama chenu, mtasema sisi tunadhani haya sio ambayo tuliwaahidi wananchi. Kwa hiyo sisi tunaomba tukae backbencher, nyinyi endeleeni kuongoza serikali. Huwezi kufanya hivyo ukiwa uko kwenye chama hicho hicho, itabidi utoke. Lakini kama mko kwenye coalition ya vyama, chama kile kinaweza kikatoka on matters of principle. Kwa mimi nadhani tutie moyo vyama kushirikiana zaidi kuliko kuvivunja vyama na kuingia kwenye chama kimoja. Hatutakuwa tofauti na CCM. Hatutakuwa tofauti na CCM. Kwa sababu bado vyama vyetu havijawa na ukomavu wa kutosha wa demokrasia ya ndani. Kwa njia bora zaidi watu wabaki kwenye vyama vyao, Tusapotiane huko huko na tuingie kwenye serikali. Mtu ambaye akiona kwamba kile ambacho tunakifanya serikalini yeye hakiungi mkono, atatoka, ataenda kwenye opposition, atashughulika na sisi. Na hapo ndio ukomavu wa demokrasia unapokuja. Yeah.
Labda tuhame kidogo tuende kwenye swala la mchanga wa dhahabu. Acacia walieleza serikalini kwamba watarejesha fedha, lakini mpaka sasa hiyo jambo halijafanyika. Unazungumziaje yale mazungumzo yaliyofanyika kati ya serikali na kampuni hii?
Juzi James Mbatia aliongea vizuri sana bungeni kama mlimsikiliza. Alihoji serikali kwamba mlituambia tunawadai dola bilioni 179. Baadaye mkasema kama mtapata kishika uchumba dola milioni 300. Hizo bilioni 179 hatujaziona. Kishika uchumba hatujakiona. Hali ikoje? Na tumetazama vitabu vya bajeti. Kama kuna matarajio ya kupata fedha, mapato yote ya serikali ni mapato tarajiwa, kama unatarajia kuyakusanya. Tulipaswa tuone dola za Kimarekani milioni 300 zimewekwa pale, kwamba hizi ni fedha ambazo tunazitarajia kutoka Acacia. Kwenye bajeti, vitabu vyote vya bajeti, fedha hiyo haipo. Haina tena ya kudanganyia kwamba hiki tutakipata, haipo. Kwa maana hiyo ni kwamba serikali haijawa wazi vya kutosha. Na juzi hapa tumesoma taarifa mbili. Taarifa moja kutoka Barrick ambayo inaonyesha kwamba mazungumzo yako hatua za mwisho. Taarifa nyingine kutoka Acacia ambayo inaonyesha kwamba hawajashirikishwa kwenye mazungumzo, kwa hawajui chochote ambacho kinachoendelea kwenye mazungumzo. Na gazeti la The Citizen liliripoti taarifa hizo. Sasa katika mazingira kama hayo, unaona kabisa kwamba tuna tatizo katika majadiliano yote ya kati ya serikali na Acacia. Na tutaendelea kutumia bunge kutaka majibu ya serikali kwenye jambo hili. Ni jambo la umma, ni taarifa za masuala ya makenikia, taarifa ya kwanza ya Mruma na taarifa ya pili ya Osoro zilisomwa kwa wananchi, na wananchi wakaelezwa namna gani ambavyo tunaibiwa. Taarifa ya kupata dola milioni 300 ilielezwa kwa wananchi na Profesa Kabudi, na wananchi wakataka kuziona sasa hizo fedha, lakini mpaka sasa hakuna hata senti 5 ambayo imepatikana, hakuna fedha ambayo imelipwa, na hata kwenye vitabu vya bajeti fedha hiyo haijaonyeshwa. Kwa maana hiyo ni kwamba serikali bado haijaweza kutoa taarifa za kutosha kwa wananchi. Mwaka wa fedha unaanza kesho tarehe 1 mwezi Julai, na hakuna taarifa yoyote kuhusiana na fedha za makenikia, na hatujaelezwa. Mimi hata sijui kama yale makontena yaliyokamatwa bandarini bado yako bandarini, kama yale makontena yaliyokamatwa pale yalikuwa pale Isaka bado yako Isaka, sijui, hakuna mtu anayejua. Tunachokihitaji ni serikali iwe wazi katika jambo hili. Kama imeshindwana na Acacia, iwaambie wananchi kwamba tumeshindwana na Acacia, na kama tuna mafanikio iwaambie wananchi kwamba tuna mafanikio. Vyovyote vile kuna haja ya serikali kuinform wananchi ya nini ambacho kinachoendelea.
Wakati tukiendelea tukielekea ukingoni, ni kuhusiana na hizi fedha za maendeleo. Ukiangalia hata kamati ya bajeti imeeleza katika utekelezaji wa serikali mambo mengi yametekelezwa kwa asilimia 40 tu. Unadhani tatizo ni nini na nini maoni yako kwa serikali ili walau utekelezaji wa miradi ya maendeleo uweze kufikia hata asilimia 80 kama sio 100 kabisa?
Tulieleza serikali kwenye bajeti ya kwanza kabisa, na hata juzi nimezungumza pia hiyo kwamba tatizo ni makosa tuliyoyafanya kwenye bajeti ya kwanza. Tuliweka makadirio makubwa sana tofauti na hali halisi, kwa sababu kwa miaka 5 ya nyuma bajeti ilikuwa inaongezeka kwa asilimia 11. Mwaka wa kwanza wa Rais Magufuli bajeti ikaenda asilimia 31. Kwa tayari hapa maana yake ni kwamba mliweka vyanzo vingi ambavyo mmeshindwa kuvikusanya. Kwa mnapokwenda kwenye kutazama hela za maendeleo zinakwendaje, mnajikuta kwamba fedha mlitegemea kwenda kwenye maendeleo haipo, kwa sababu mmeshindwa kukusanya fedha hizo. Na tumeona mwaka wa kwanza ni kiwango kidogo sana kimekwenda, asilimia 51 tu. Tumeenda mwaka wa pili, hali ni mbaya sana. Mafungu mengi hayajapata fedha za maendeleo.
Sasa tunakwenda bajeti ya tatu. Hatujajua hali itakuwaje kwa sababu bado haijaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi Julai. Kwa mimi mapendekezo yangu ni machache sana, tuliyasema hata bungeni. Moja, bajeti iwe realistic. Tusijidanganye kwa kupanga li bajeti likubwa ambalo hatuwezi kulitekeleza. Mbili, bajeti ya maendeleo iwe ifungwe, iwe ring fenced. Ifike kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Na kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima tuongeze vyanzo vya mapato. Kwa sababu sasa hivi sehemu kubwa ya mapato inakwenda kulipa mishahara, inakwenda kulipa deni la taifa. Kwa hiyo tunakosa fedha za shughuli za kimaendeleo. Na ukitazama kwenye bajeti ya mwaka huu utaona kwamba kwenye utekelezaji wa bajeti ambayo inakwisha tarehe 30 mwezi, yani inaisha leo, utaona kwamba wafadhili hawajatoa fedha. Na bajeti mpya wafadhili hawajaongeza makadirio yao ambayo wanakuja kuleta nchini. Na sisi kwa kiasi kikubwa fedha za maendeleo ni fedha zinazotolewa na wafadhili, sio fedha zetu wenyewe. Lakini pili, serikali iheshimu bajeti. Maana ndio changamoto kubwa. Kama mmesoma taarifa ya kamati ya bajeti iliyotoa bungeni, inaonyesha kwamba zaidi ya shilingi bilioni 755 za mifuko maalumu iliyoundwa kwa ajili ya shughuli maalumu, hiyo ya VETA, hiyo ya korosho na kadhalika, serikali ilichukua fedha zake, haikuzipeleka, ikazipeleka kwenye matumizi mengine. So, unapokuwa huheshimu bajeti, maana yake ni kwamba utajikuta fedha ambayo umeitoa kwa ajili ya barabara au fedha ambayo umeitoa kwa ajili ya viwanja vya ndege au fedha ambayo umeitoa kwa ajili ya umwagiliaji, unaiondoa, unaipeleka kwenye kulipa madeni au unaipeleka kwenye kulipia majeshi au unaipeleka kwenye huduma zingine za serikali baada ya kuipeleka kule ambako kunatakiwa kufika. Kwa hiyo ushauri wangu mwingine ni kwamba serikali iheshimu bajeti. Bajeti iliyopitishwa ikatekelezwa kwa namna ambayo imepitishwa, na kama kuna tatizo, kama kuna jambo ambalo limetokea ni dharura, serikali irudi bungeni kuomba kibali cha kufanya marekebisho ya bajeti. Sheria inaruhusu kuwa na bajeti ndogo ambayo inafumua bajeti ambayo mlikuwa nayo ili kufanya marekebisho ya mafungu, na sheria inaruhusu bila shida yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali inapaswa kulitazama. Mazingira sasa hivi ni magumu, miradi ya maendeleo ambayo ni ya muhimu kwa wananchi kama miradi ya kilimo, miradi ya mifugo na kadhalika haifanyiki. Na katika hali hili ningependa nizungumze kitu kimoja na nitoe mfano sababu baadhi yenu mnasafiri. Kuna eneo hili la kuanzia Kibaigwa mpaka Gairo na mpaka mbele huku kabla ya kuingia Morogoro. Ni eneo lenye mafuriko sana. Mvua zikinyesha mnaona madaraja yanavunjwa, barabara zinakatika. Kuna nyakati hapa mpaka watu wamefariki, kwa maana ya kwamba magari yamesombwa na watu kufariki ndani yake. Na inaenda mpaka Kilosa hili. Inaenda kung'oa reli Kilosa. Kila mwaka mnasikia serikali inapanga fedha za bajeti kwa ajili ya marekebisho ya madaraja, barabara na reli ya Kilosa. Eneo kama hili ni eneo ambalo ndio mradi mkubwa wa umwagiliaji ulipaswa kufanywa kwa ajili ya kudhibiti mafuriko, flood control, na kuokoa fedha ambazo tunazitumia kwa ajili ya ukarabati. Kwa maana hiyo ni kwamba lingeweza kujenga bwawa kubwa la kuyavuna maji ya mvua mvua inaponyesha na kuyatunza kwenye bwawa kubwa ambalo litatumika kwa ajili ya umwagiliaji nyakati ambazo hakuna mvua. Kwa tutakuwa tumeokoa madaraja kuvunjwa, tutakuwa tumeenda kwenye umwagiliaji, na bwawa hilo pia linaweza kutumika hata kuzalisha umeme kulingana na ukubwa wa bwawa ambalo litakalotengenezwa. Lakini ile njia yote tunapita. Waziri wa fedha anapita njia hiyo, waziri wa kilimo anapita njia hiyo, waziri wa maji anapita njia hiyo, wabunge wote tunapita njia hiyo, rais akienda Dodoma kwa gari anapita njia hiyo, makamu wa rais anapita njia hiyo, waziri mkuu anapita njia hiyo. Hakuna mtu ambaye inamkliki kichwani kwamba hapa flood control yake inapaswa kuwa ya kiuzalishaji kwa kujenga bwawa, kufanya uzalishaji, kuzalisha umeme na watu waweze kuzalisha mazao mbalimbali. Na kuna chakula kingi sana eneo lile, kama ambavyo ukipita watu wengi tunanunua pale maharage, mahindi, viazi, nyanya, vitunguu eneo lile. Na tungeweza pia kuokoa gharama ambazo tunazoingia kila mwaka za kukarabati reli. Kwa hiyo hii ni baadhi tu ya mifano. Kwa maana ya kwamba tuwe na miradi ambayo inaenda kubadilisha maisha ya wananchi, Badala ya kuwa na miradi ambayo tutajisifu tu kwamba tumejenga reli, tumenunua ndege, tunajenga sijui Stiegler's Gorge, lakini katika mfumo wa maisha wa wananchi moja kwa moja, mwananchi wa kawaida, inakuwa haina maana yoyote.
Na mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na leo tulikuwa na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe. Karibu sana Zitto.
Asante sana. Asante sana Butale.